Malezi yaliyokuwa bora yanahitajika sana kwa watoto wetu. Kwa sababu gani nayasema haya maneno? Kwa sababu nayasema haya maneno, watoto wengi ambao wanazurura mitaani ni kwa sababu ya kukosa malezi yaliyokuwa bora. Watoto wengi ambao wanarandaranda na kuwa machokoraa mitaani ni kwa sababu wamekosa malezi yaliyokuwa bora. Watoto wengi ambao wamegeuka ombaomba, nendeni mijini mtembee muangalie, watembea ukionekana uko smart, yule mtoto anakufuata, nisaidie, nisaidie. Na siku hizi alhamdulillah kuna ule kidogo ustaarabu, aweza kunyoosha mkono, nisaidie, nisaidie, ukamfungia vioo, bi maana hata usimwangalie, ukenda zako hakufanyi chochote. Lakini kipindi cha nyuma Nairobi, anakwambia nisaidie, na ana mfuko wa mavi mkononi, nisaidie, hutaki kusaidia, akupaka mavi, safari imekushia hapo hapo. Na hii yote imesababishwa na nini? Ni sababu ya sisi kina baba twadunga mimba tu kwa wanawake, tuko hivyo tu. Wewe waona ufahari wako ni pale, huyu nimemwita shangazi yangu, huyu mjomba wangu, huyu nyanya yangu, huyu sije, wewe bwege mkubwa. Wale watoto usiwazae kwa wingi, wanahitaji malezi yaliyokuwa bora. Kwa hiyo wapenzi katika imani, hii ni haki ya mtoto, sio khiari kwako wewe baba. Hii ni lazima yule mtoto umpe malezi yaliyokuwa bora. Waonaje wakati ule umekufa, mtoto yule ndo anakufanyia kila kitu. Baba umekufa, mtoto wako wa kiume ndiye anayekuosha, ndiye anayekuvisha sanda, ndiye anayeongoza salatul janaza au aljinaza, anakusalia mtoto yule. Baada ya hapo ndiyo mtoto ambaye anainua mikono, Allahumma ighfir lahu warhamahu. Unaonaje wewe kama baba? Hii ni fakhri mbele ya Allah jalla fi ula. Inaingia katika wapi? Waladin salih, mtoto mwema yad'ula, ambaye atawaombea wazazi wake wawili. Lakini vipi atakuwa mtoto mwema? Ni sharti nyinyi wazazi msimame imara katika kuwapa malezi bora wale watoto wenu. Leo inasikitisha, baba umekufa na umekiacha kiasi cha mali, mtoto yule anatafuta marafiki, wananunua pombe, wanakuja juu ya kaburi lako, wanasherehekea kuondoka baba ambaye alikuwa ndiyo pingamizi ya kuitumia mali kama ile. Lau kama ungewalea watoto wako malezi yaliyokuwa bora, haya yasingekuwa.